Amid demonstrations and chaos of post-election violence in Tanzania, Kajiado Governor Joseph Ole Lenku has urged Kenyans to maintain peace and avoid the protest.
Tunaona furugu katika mpaka yetu na nchi jirani ya Tanzania. Hayo furugu yametokea hapo Namanga. Tunajua Kajiado iko na mpaka mrefu sana na Tanzania, kuanzia Magadi hadi Taita Taveta. Kwa sababu ya shida inatokea kwa nchi jirani, nataka kuomba ndugu zetu wana Kajiado wa Kenya ambayo tuko katika mpakani tukue makini, lakini pia tuweke amani. Ninajua taifa hilo jirani itatafuta njia ya kusuluhisha matatizo ya ndani ambayo yanaendelea hapo kwao. Lakini yangu ni kuwaeleza Wakenya wana Kajiado ambaye wako mpakani wajihadhari, wakuwe makini na pia wasijikute wakihusika na shida ambazo sio zetu. Amani ni muhimu kwa maendeleo ya taifa.
With the ruling Chama cha Mapinduzi party claiming the vote was fair, projecting President Samia Suluhu as the winner with 85 to 95%, with the main rivals barred and the turnout low, at least 30 people have died and cities are under curfew. Since Wednesday, after casting her vote, President Samia Suluhu Hassan has not been seen or heard, and her silence is deafening. Reporting for Hot Takes KE, I'm Maggie Ndumia.